Nitataka unisaidie. Mimi nilijiapiza kwamba siku nikikutana na wewe nitakuuliza. Nimejaribu kuandika sana kutaka kujua mjumbe wa kamati kuu Freeman Aikael Mbowe hivi yuko wapi, na uhalali wa kukuuliza hili swali kwa sababu umekuwa mwenyekiti wa kampeni ama campaign manager wewe wakati ule mnapambana kwenye uchaguzi wa ndani. Ameonekana mara moja hadharani nadhani wakati wa dira ya maendeleo ya taifa, na wengine wanauliza wakati huu ndio wakati wa mapambano halisi, alipaswa kuwa hadharani. Yuko wapi Freeman Mbowe?
Mimi nitajibu tu kama rafiki na kama mtu wa karibu wa kwake ambaye kwa kipindi hiki nikiri tuna muda mrefu hatujawasiliana. Tunawezekana hata mwezi au miezi miwili. Kabla nadhani baada ya uchaguzi kuanza tu tujawasiliana tena. Lakini ninachojua kauli zake za mwisho kwangu niacheni nipumzike, naenda kufanya biashara. Kwa tumeamini kabisa hayuko kwenye ulingo wa siasa, anafanya biashara zake.
Amestaafu.
Sasa hilo si hajaniambia neno kustaafu hakulitaja. Alichoniambia anapumzika siasa, anaenda kufanya biashara.
Nyakati ngumu hizi. Hakuna mashaka Boniface, tunakubaliana kwamba Freeman Mbowe ametengeneza highest level ya human capital, amekuwa na mtaji wa watu wengi, amefanya siasa kwa muda mrefu sana. Wako watu waliweka imani na matumaini kwake. Amezunguka nchi hii kutetea kinachodhaniwa ni haki, lakini Freeman hata katika nyakati ngumu amepotea kabisa. Ni kweli Freeman amepotea kabisa ama Freeman anafanya makusudi? Wewe ulikuwa mwenyekiti wa kampeni na mtu kama rafiki yake, kwa nini Freeman aoni mahangaiko ya wenzake kwenye mapambano na amekaa pembeni?
Sasa hilo swali nikiliongea nitakuwa namlisha maneno. Mimi nimeelezea tu kwamba neno langu la mwisho kwa neno lake la mwisho kwangu niacheni nipumzike, naenda kufanya biashara. Sasa chochote mimi na wewe tukijadili nje ya hilo tutakuwa tunamjadili kama third party. Siwezi kusema kwamba yuko sahihi au hayuko sahihi, lakini
Wewe kwa mtazamo wako lazima tukubaliane kwamba jambo sahihi halitegemeani na maoni ya mtu mwingine.
ukiniuliza kwa maoni nitakujibu kwa maoni yangu.
Kwa mfano, unadhani yuko sahihi Mbowe kukaa kando kwenye mazingira magumu ambapo watu wanahitaji mapambano?
Kwa maana kukaa
Kwa maoni yako unadhani yuko sahihi kukaa pembeni?
hapo umechanganya vitu viwili, umechanganya vitu viwili.
Hebu vifafanue vyote viwili.
Uhuru wa yeye kukaa nje ya siasa ni haki yake, lakini kukaa labda kimya kwenye mambo ya kitaifa na kibinadamu, labda mtu msiba tu, hiyo hawezi kuwa sahihi.
Unadhani yuko sahihi? Hayuko sahihi.
Hiyo kwenye hilo haiko sahihi.
We kama rafiki umechukua hatua gani kugundua mtu ambaye amepambana hayuko sahihi na umekaa kimya?
Sasa siwezi kuchukua hatua, iko kwenye mamlaka yangu, ule ni mtu mzima. As long as unajua kwenye hata kwenye iko hivi,
Tunaweza kuconclude kwamba kupigwa kwake kwa Lissu kumemfanya amenuna kabisa. Tunaweza kuconclude hivyo?
sidhani hivyo kwa sababu hata alimtembelea Lissu gerezani na najua
Hata kumtembelea Lissu gerezani kulikuwa kwa siri sana. Ni lini Freeman ameanza tabia za kwenda kutembelea watu gizani bila kujitokeza?
Sasa ndo nasema ukiniuliza hivyo sasa unaniuliza mambo ya kumsemea.
Ndio wewe ni rafiki yake. Wewe umekuwa campaign manager wake.
Sitaki kumsemea. Mimi ni rafiki yake.
Ndio.
Na katika urafiki wangu ndio maana nilikuwa nataka kuambia kwamba kuna katika urafiki kuna kukubaliana na kuna mambo mnaweza msikubaliana pamoja na urafiki.
Lazima Boniface tuwe very serious kidogo kwamba umesema ni rafiki yako.
Ndio maana nimeongea vizuri.
Wakati huo huo amekuambia amekwenda kufanya biashara. Umekiri wazi anakosea kutozungumza masuala ya kitaifa, kukaa kimya anakosea.
Kukaa kimya, naam.
Unahitaji kitu gani ili kusema kwamba Freeman Mbowe anatakiwa kutoka nje? Ni rafiki yako.
Sasa ni kusema hivyo natakiwa niseme wapi?
Sasa uhuru wake hapa tunazungumza, mwambie Freeman.
Siwezi kusema nimwambie. Ninachosema kama binadamu, kama mwanasiasa, kuna point of departure. Huenda labda nilikuwa na debate naye kwenye mambo haya. Siwezi kuambia kwamba bwana amenikatalia, amefanya nini in a personal level.
Rafiki yako Freeman huwa akipata matatizo, maumivu huwa yanachukua miaka mingapi kupona?
Na wala siwezi kumsemea. Hilo silijui, sina uzoefu naye.
Ni rafiki yako lakini bado anaumwa na uchaguzi.
Ni rafiki yangu lakini hiyo sina uzoefu naye. Hilo pia nalo silijui. Ninachoelezea kwamba kuna kama urafiki, kuna point of departure. Unaweza ukaniambia bwana mimi naendelea na safari, ukaniambia mimi narudi.
Unajisikiaje ukisikia
Nitakapokuwa naendelea mimi na safari, wewe ukirudi. Wewe ulikorudi huko kuyasemea huko unakutana nini? Sitokuwa na nafasi kwa sababu sijui. As long as hatuko kwenye safari moja kwenda mbele.
Kimepungua kitu gani mwasiliani sasa, ili angalau umma ufahamu kidogo kwamba anaumwa na nini?
Na kitu ambacho takiwa ujue nimekieleza, ukaribu na urafiki na mambo yote unayoongea ulikuwa kwenye siasa. Akiacha siasa kwenye biashara.
Kumbe ameacha siasa.
Si nimekujibu kwamba amepumzika.
Au amepumzika kufanya biashara.
Kupumzika ndo kuacha. Kwa siasa unaachaje? Maana unaacha kufanya shughuli za siasa ndo kupumzika.
Sawa.
Huwezi kusema kwamba labda kesho utarudishwa likizo, kuna barua utapewa, unaacha kufanya shughuli za siasa.
Haya, sawa.
Sasa namalizia kwamba kwenye mtu akishakupa privilege, anakupa maoni yake kwamba mimi njia hii siendelee tena, mimi naendelea.
Basi sisi tuendelee kwingine,
Kilichokuwa kinaunganisha ni siasa.
Siasa imekoma.
Sasa mimi naendelea na siasa, naendelea na shughuli hizi za Chadema, yeye aendelee nazo. Obvious hata yeye mambo ya Chadema sasa hivi hajui. Ni kama vile mimi siwezi kujua mambo yake yanayoendelea huko kwenye shughuli zake za kisiasa za biashara. Liko wazi tu vizuri.
Okay. Sawa bana, huyu ni Boniface Jacob Boni Yai wanamuita hivyo. Mimi naitwa Mtozi Alois Nyanda, of course nazungumza naye hapa. Tumepita pita kwenye haya maridhiano, lakini pia rafiki yake amemfafanua hapa yuko wapi. Umma unataka kujua wakati mwingine, hakuna shaka juu ya hilo. Mimi na swali dogo jingine ambalo nataka kufahamu ni kwamba kilichowafanya msiende kwenye uchaguzi ilikuwa ni mazingira sio rafiki, na uchaguzi umefanyika katika mazingira hayo hayo ambayo nyinyi mliona sio rafiki.
Sahi. Umefanyika kweli.
Ziko juhudi ama jitihada sasa za kufanya kuelekea mbele kuhusu kupata haki za uchaguzi.
Kwanza ilikuwa ujumbe wa no reform no election. Ulikuwa ni message ya kuonesha kwamba haikubaliani na mazingira na haikubaliani na jambo lililokuwa linaendelea la uchaguzi kutokana na unaosema. As long as chama cha siasa kitakuwa na mikakati, kitakuwa bado kina program zake kwenda kwa umma, kwenda kuelezea umuhimu wa nchi kuwa na uchaguzi huru, huenda kwenda kwa wananchi kuwaelezea umuhimu wa wananchi kuchagua kiongozi wanampenda kwenye maeneo yao. Hiyo ni vitu ambavyo sio tu kwamba baada ya uchaguzi tarehe za mimi nasema tarehe za uchaguzi kupita, sio uchaguzi kupita. Baada ya uchaguzi, tarehe za uchaguzi kupita haimaanishi kwamba na shughuli zingine zote zinasimama kwamba zimekoma. Bado Chadema ina haki ya kuendelea na shughuli zingine hizo za kuendelea kukutana na wananchi. Hili ikipata uungwaji mkubwa wa wananchi, basi yale yanayohitaji kama chama tutakipata.
Kuzuio lile labda la kimahakama limewadhofisha kuendelea na shughuli za kisiasa.
Of course limetuzofisha na kusudi ya zuio ni kutuzofisha. Yaani hata kusudi lenyewe la zuio lile ni kutuzofisha. Ni sawa na mtu mchezaji unaona anakusumbua uwanjani, unampa red card kwamba akakae nje kwa sababu tu wacheze pungufu ili wewe uweze kushinda. Kwa hiyo ni limetuzofisha. Na limetuzofisha, lakini mapambano ya kisheria na timu yetu ndani ya chama kuendelea kupambana kupata haki hiyo ya kisiasa, kurudi kwenye ulingo wa kisiasa inaendelea. Hatujakata tamaa. As long as tunapumua basi bado na mapambano yanaendelea hata mahakamani.
Tamko la chama.
Karibu.
Kwanza unaliunga mkono kwa asilimia ngapi? Na unakubaliana nalo kwa asilimia ngapi?
Mimi ni mjumbe wa kamati kuu. Kwa maana yake, yani tafsiri yake iko hivi, hata kama asingesoma makamu mwenyekiti tamko hilo, ningeweza kuteuliwa na mwenzangu kwenda kusoma tamko hilo.
Of course wapo watu wako ni wajumbe lakini wakitoka nje wanaweza kubishana.
Kwa maana yake tamko lile linakuwa ni la chama. Kitu pekee kitasababisha tamko hili niseme sio hatusiliungi mkono, ni mimi kujiondoa kwenye chama na uongozi wa chama. Kwa kila kilichoandikwa huko tafsiri yake kilipita kwenye kikao na kikao kimekubaliana, hilo ndo tamko la chama chetu
Kwa hiyo unaliunga mkono Na mmekuwa na matamko ya namna hii mengi, lakini naona wakati mwingine hafanyiwi kazi.
na asilimia zote.
Maana yake nini?
Mwanadamu lazima awe na opinion. Hii afu hata mtu mwingine anakasirika akiona ma opinion za namna hii. Hizi ni opinion za Chadema, usihangaike nazo. Njoo na za kwako. Ila wao Chadema kwa maoni yao wamehoji chini viongozi wao wa kila mtaa, wamehoji kwenye kila kata, wamehoji kila wilaya, wamehoji kila mkoa. Viongozi wa huko chini ndio wamekuja na opinion hizi. Hata sisi Chadema viongozi wa juu tusingekaa na kuamua, tungekuwa ni wasaliti watu wetu chini. Wao ndio wanajua madhara waliokutana kwenye uchaguzi na kuelekea uchaguzi na baada ya uchaguzi. Sasa haya maoni wakiyatoa ni opinion kwa chama ambacho kiko hai kutokana na mijadala huko chini na maoni ya wanachama wake huko chini na viongozi wake huko chini, alafu viongozi wa juu mna compile, mnatengeneza, ndio inakuwa msimamo wa chama. Naam.
Mara nyingi sana tumesikia serikali ikijaribu kusema kwamba harakati na vurugu zote zilizotokea Oktoba 29 ni kwamba wanaharakati wengi wamekuwa wakipewa fedha kwa ajili ya kuratibu na kufanya shughuli ile. Mtazamo wa serikali tumemsikia hata waziri mkuu juzi akijaribu kusema fedha nyingi huletwa hapa kwa ajili ya kuratibu vurugu na kutofanya ustawi wa jamii. Wewe kama kiongozi na mtu ambaye pia mashambulizi yako mengi yamekwenda huko huko, watu wengine wanakutazama kama kiongozi, wengine wanasema ah, huyo pia mwanaharakati. Statement yako ni ipi?
Sometimes viongozi wanatoa kauli ni ishara ya kwamba wanakwepa uwajibikaji. Ukisema kwamba kuna wanaharakati au kuna watu wanapokea fedha kufanya shughuli hizo, mimi nitakujibu kwamba hakuna mwenye udhibitisho, na kama udhibitisho upo siamini kwamba wangeshindwa kuchukua hatua za kisheria kama washakufungia taasisi za asasi ya kiraia ambazo zinakiuka sheria za nchi. Kwa nini hizo ambazo zinapokea hela kuratibu vurugu zisifungiwe? Kwa hiyo utakuta ni vitu vinaongelewa labda havina ushahidi, na sio tu havina ushahidi, ni kiongozi katika kuficha kuonesha kwamba kuna jambo lingine labda ziada ya lile ambalo aliongea, au kukwepa uwajibikaji kwamba mimi ningeweza kuzuia jambo hili lakini nimezidiwa kwa sababu kuna hela za watu walikuwa wanapewa chini. Sasa hilo hatuna ushahidi na mimi sina ushahidi nalo na kwamba kuna watu wanapewa hela kufanya shughuli hizo. Ninachoweza kujua kwamba ni wananchi wenyewe walifanya shughuli zile na walifanya maandamano yale, na siwezi kuita vurugu, ni maandamano. Na ushahidi kwamba wananchi walifanya vile, tuliwaona walishtakiwa mahakamani, waliokamatwa kwenye siku ya tarehe 29. Sijaona pale mtu ambaye amepewa hela amesema mimi nimepewa hela kwenye jambo hilo, lakini vile vile sijapata mtu ametoa ushuhuda kwamba mimi nilipewa hela nikaandamane. Sijamuona. Nilichoona ni Watanzania ambao walikamatwa wakapelekwa vituo vya polisi na wengine wakapelekwa mahakamani wakafunguliwa kesi na baadaye wengine wakasamewa kesi zao zikafutwa. Sijawahi kuona mtu nje katika uratibu unaoniambia kwamba ni mwanaharakati amepewa hela amefanya jambo la namna hiyo.
Oktoba 29 inabaki kwenye kumbukumbu ya watu wengi, na kwamba hakuna mashaka kwamba madhara yalitokea. Lakini swali kuu la msingi ambalo kila mtu anataka kujua, tunaweza kutokaje hapa ikiwa tume zikiundwa bado haziaminiki. Liko kundi moja la siasa haliamini kundi jingine la siasa. Liko kundi la dini moja linaweza likawa haliamini dini fulani. Wako warefu na wafupi hawawezi kuaminiana. Tunatokaje hapa kusalia taifa ambalo wote tunalipigania? Nini kinapaswa kufanyika baada ya tukio la Oktoba 29?
Mimi kwangu taona ni jambo dogo sana. Tutatokaje? Ni wanaotaka kutoka wajaamua tu.
Tunatokaje?
Mtu akiniuliza tunatokaje hapa na bado mwenyekiti wa Chadema yuko ndani, naona bado hajaamua. Cha kwanza muachie mwenyekiti wa Chadema ndani. Kwa sababu moja, malalamiko na manunguniko ya wananchi wote wanaona kwamba kuna mtu amekamatwa na anashikiliwa kinyume na sheria na anaonewa kwa kitu ambacho hakipaswi yeye kuwa pale. Mwachie, onyesha kwamba kweli umegundua ukweli na umeujutia ukweli na kwamba kweli una dhamira ya kweli kuanza upya. Unamwachia mwenyekiti wa Chadema huru bila masharti yoyote na wala kufanya naye vikao vya aina yoyote au kumpreempt atafanya nini na nini. Unamwachia tuendelee shughuli zake kama vile ambavyo raia mwingine yote anapaswa kuwa huru na kuendelea na shughuli zake. Lakini la pili, fungulia vyama ambavyo umevifungia na umevizuia katika kufanya shughuli zao. Watu wawe na haki ya kufanya shughuli za kisiasa. Shughuli za kisiasa ziendelee. Vyama viwe na uwezo wa watu kukutana. Sisi leo Chadema kamati kuu tukikutana, tunakutana kama vile ni makomando. Yaani hatuna uwezo kusema tunakutana ukumbi fulani tufanye kamati kuu sababu hatutafanikiwa. Kwa hiyo tutafanya kamati kuu lakini katika njia ngumu ya kulazimisha kwamba tufanye katika njia hiyo. Kwa nini? Kwamba kuna watu wengine hawana haki ya kufanya shughuli zao za kisiasa. Fungulia shughuli za kisiasa. Watu wawe na uwezo wa kukutana, watu wawe na kuongea, uwezo wa kuongea, watu wawe na uwezo kuzunguka kufanya shughuli za kisiasa, na watu waione hiyo haki ipo. Lakini la tatu ambalo nimeliona vijana wengi wanaliongea, waliopotelewa ndugu zao na ndugu zao waliouawa, pawe na mazingira ya kuponya familia hizo na wahanga wa familia hizo ya uwazi na ukweli. Kwa mfano, kukubali kweli kwamba kuna watu wengi wamefariki na kuwatambua kwa majina. Mimi nimekuwa diwani na nimekuwa meya halmashauri za Dar es Salaam. Pakitokeaga maafa unakuta serikali inafichuka mpaka chini kujua waliofariki ni wangapi na kwa majina na nini, na mpaka baadaye inasema hata kama watu hawatopewa fidia, lakini unaona kuna jitihada hizo. Wafanye jitihada hizo.
Okay.
Inaponya. Yaani unajua wewe ukikubali kwamba ndugu yangu ameuawa, kwangu mimi naponya na ninatoa roho yangu inakuwa nyepesi. Lakini tofauti yake ukiniambia mimi ni msanii, ndugu yako hajauawa ni msanii, tuna ushahidi gani? Kwanza unazidi kutonesha kidonda, lakini unanifanya niendelee kuwa na uchungu. Lakini la tatu, natamani na wewe upate maumivu ambayo mimi nayapata. Kwa namna gani? Ndio kila mtu ana namna yake ya kupambana kukurudishia maumivu wewe ambaye unadharau baba yake amefariki, mtoto wake amefariki, mama yake amefariki au mwanae amefariki. Kubali kwamba kuna watu wamepoteza uhai, wala si dhambi kukubali. Kili hadharani, omba radhi, tambua, fanya fidia. Fidia na Chadema imesema fidia katika hizo familia sio tu fedha, kwa maana uhai wa mtu una thamani sawa na fedha utakayomfidia. Kutambua tu kwamba bwana samahani, jambo limefanyika, uliunge mkono. Lakini vile vile unasema hata wale wanao vyombo vinavyotengenezwa au tume zinazoundwa haziaminiki.
Fanya ziaminike, teua watu ambao wanaaminika, wafanye hizo kazi kwa kuona kabisa huyu akisimama mbele ya jamii watu wakimwona ni mkweli kwa mwenendo wake, kwa rekodi yake, hana tabia za gizagiza, mwenendo hivi watampa ushirikiano. Kikubwa zaidi ni ushirikiano, watampa ushirikiano. Kwa mfano leo hii nimeona tume inatoa labda message kutaka watu wapeleke ushahidi, na watu wanaziona message na wapeleke ushahidi kwa sababu gani? Hawaaminiki. Pata watu ambao wanaaminika, watu watawapa ushirikiano. Na ukifanya hivyo unasema tunatokaje hapa? Utakuwa na mwanzo mzuri wa kutoka. Kwa sababu ukishafanya hivyo na way forward tunafanyeje kama tuna nchi inakuwa na uchaguzi au viongozi au tunafanyeje itakuwa. Lakini la sivyo kuna kitu kimoja ambacho mimi nakiona ambacho Watanzania wengi nikikutana nao wanachokiona kwa CCM na serikali yake.
Okay.
Ni sawa na kabla hatujala na kwambia kuna umuhimu wa kuzungumza kichakula tugawane. Wewe unasema hamna umuhimu wa kuzungumza. Unakula chakula chote, unamaliza. Mimi nabaki na njaa. Lakini wewe ukishashiba ukinywa maji, unabeua, unaambia sasa ndugu yangu njoo bwana, sisi ni ndugu aina moja, nyumba moja hii, mimi na wewe damu tumezaliwa tumbo moja, hatuna sababu ya kugombana na kununiana. Njoo tuzungumze. Unafikiri mtu wa namna hiyo atakuwa yuko radhi kukuona wewe kwamba kila siku unafanya jambo namna hiyo, kwamba unakula, ukishamaliza kukula, ukimaliza kula chote, utakuwa uko radhi kuniita na mimi nikibaki na njaa? Sasa katika mazingira namna hiyo lazima utoke na suluhu.